Hii ni K-News habari.
Mimi huwa si, pengine ni kwa sababu ni mwanasheria, huwa sifurahi sana watu kusumbuliwa mahakamani. Kwa mfano, gari imeanguka, watu wamefariki, wale wanahusika vipi na uzembe wa dereva? Watu wa bima mkalitazama hilo jambo, wanahusika vipi? Yaani gari yake yeye kulipa, kama kuna jambo alilofanya kosa ndo linamfanya asilipwe hiyo bima. Mtu amefariki huku, mtu amekatika mkono, yeye anahusika vipi? Bima siishughulike na wale waliopata hiyo tabu. Sasa mpaka waende mahakamani, mpaka waende sijui wapi, kesi inaendelea, mara dereva alikuwa mzembe. Mimi nitamjuaje dereva mzembe? Mimi ninayepanda kwenye gari. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima na sisi tuende tukibadilika, na nasema hivi kwa sababu tumeshawishiwa hapa kwamba tuwashawishi wananchi wawe wakati wa kusafiri hata wanakata bima zile binafsi, yani kwamba sasa nasafiri, kwa hiyo nikate bima ya safari. Ili tuweze kufika huko ni lazima bima zile ziwe zinalipwa kwa haraka. Sasa haraka ipi? Mimi nimepanda gari, nimeumia, nilipe tu. Wewe shughulika na mambo ya gari, nendeni mahakamani, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara. Mimi sio mfanyabiashara. Mimi nilikuwa nafuata huduma na hiyo huduma hatujafika tuendako. Kwa hiyo nafikiri na sisi tufike hapo mahali, na kama alivyosema mheshimiwa pale, kama iko sababu ambayo ni sheria inayoweka hivyo vikwazo, basi hapa ndo mmekuja mahali sahihi hasa. Leteni hayo, sisi tubadilishe sheria. Mtu akipata ajali alipwe. Wengine hata misiba yao inakuwa na dhiki zaidi kwa sababu aliyefariki ndo huyo huyo kila mtu anamtegemea. Alafu wewe asubiri miaka 3 sijui kesi inaenda mahakamani inashuka. Kwa hiyo watu wa TIRA, nyinyi ndio mko kwa shughuli hiyo. Tusaidieni kutengeneza mazingira ambayo hayamuathiri mtumiaji wa huduma ambaye kwa kweli hayumo kabisa kwenye hii ya 1 + 1 = 3. Kwa hiyo mtusaidie hilo. Kama ni changamoto ya kisheria, sisi mtuletee tuifanyie kazi. Kwa hiyo haya yote lazima tubadili mtazamo. Sasa kama nilivyosema, pamoja na yote haya niliyosema, mwisho wa haya sisi tunatamani sana kwenda mstari na sheria tunazotunga wenyewe, lakini hasa tunaenda mstari na wale wananchi wetu kule. Kwa hiyo na ninyi mtusaidie kwenye hilo eneo, kwa sababu sisi hatutaki kugombana nao, lakini pia hatutaki wavunje sheria ambazo sisi tumetunga. Kwa hiyo mazingira hayo sasa ndio haya ambayo nimesema lazima tuwe tunabadili mtazamo, tunayatazama haya mambo kwa mapana kwa namna hiyo. Waheshimiwa wabunge, naamini mafunzo haya, na nimshukuru kipekee kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naamini mafunzo haya yataendelea na haya tuliyoyasema mengine pengine mtaenda kuyafanyia kazi, alafu mkatamani sisi tuanze kuchukua hatua, basi tutawasikiliza bila shaka, kwa sababu tunatamani nchi yetu isonge mbele kwa haraka, lakini pia tuweke hayo mazingira ya nchi kusonga mbele kwa haraka.
Hii ni K-News habari.